Nataka kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa matokeo mliyoyapata
Asante.
Kongo. Mmepata matokeo ambayo yamewafurahisha Watanzania. Watanzania wana amani kubwa, wana imani kubwa na timu yao, na Mheshimiwa Rais ana imani kubwa na timu yao, ana imani kubwa na nyinyi.
Ndio.
Amenituma niwapongeze kwa dhati kwa matokeo ya Kongo.
Asante.
La pili, tunatambua kwamba siku mbili hizi Watanzania tumepata msiba, tumepata ajali ya kuporomoka kwa jengo pale Kariakoo, na kuna wenzetu wamepoteza maisha na wengine wameumia. Nimekuja hapa kwanza kutoa pole kwa wote ambao wamefikwa na ajali, wamefikwa ama kwa kupoteza ndugu zao waliopoteza maisha kwenye ajali ama waliojeruhiwa. Tunawapa pole sana. Lakini kesho tuna jukumu kubwa la kitaifa. Hii kwetu ni vita. Kesho ni lazima tushinde, hatuna chaguo jingine. Cha kwanza, nimekuja kuwakabidhi fedha za goli la mama. Hizi ni shilingi milioni 10. Ni fedha zinazotokana na ushindi mlioupata Kongo dhidi ya Ethiopia. Tunawapongeza, magoli mawili hayakuwa na tashwishwi, safi kabisa, na kazi nzuri imefanywa na vijana wetu, wachezaji wa Taifa Stars, tunawapongeza sana. Lakini la pili ni ahadi ya Mheshimiwa Rais kwamba kwenye hatua hii kila goli ni shilingi milioni 5. Nimekuja kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais, hii ya kwanza milioni 5 na hii ya pili milioni 5, jumla milioni 10. Mwalimu, naomba nikukabidhi, uwakabidhi wachezaji zawadi yao. Lakini pamoja na kukabidhi zawadi hii, Mheshimiwa Rais ameandaa zawadi nyingine nono zaidi. Hiyo siisemi hapa. Lakini wachezaji, kesho tuna kazi moja ya kwenda kufia uwanjani. Na sisi wananchi tutakuwepo hapa, tutajaa uwanja mzima. Mheshimiwa Rais ametekeleza jukumu lake 100%. Amenunua tiketi za kujaza uwanja. Amewapeleka timu kwa ndege mpaka Kongo na kurudi. Amewapa motisha wachezaji hii ya goli la mama. Ameandaa zawadi nyingine tutawaambia kwa ajili ya wachezaji tukifuzu. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Rais ameandaa zawadi kwa ajili ya mashabiki watakaokuja kesho. Wale watakaowahi watapata zawadi. Kwa hiyo kesho tusiwaangushe Watanzania wote, nawaomba tulioko Dar es Salaam na mnaoweza kusogea kuja hapa Dar es Salaam, tuje tuujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, tuwashangilie wachezaji wapate nguvu, washinde dhidi ya Guinea. Hatuna chaguo lingine kwa kesho, ni kushinda tu. Mheshimiwa Mwalimu, naomba nikukabidhi shilingi milioni 10, umkabidhi Captain Samatta na kupongeza sana, hongera.
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Amekuwa ni nafikiri amekuwa na mchango mkubwa sana katika mpaka kufika hapa tulipo, sio? All the time amekuwa ametuhamasisha, na nakumbuka last time hata tulipokuwa po AFCON kule aliwahi kuzungumza na sisi katika dressing room. Kwa hivyo amekuwa ni mtu muhimu sana kwetu sisi, sio? Na tunashukuru kwa mchango na naamini kwamba ataendelea kutuhakikisha kwamba tunapata pesa nyingine kama hizi, sio? Kwa niaba ya wachezaji, viongozi na technical bench lote, sio? Tunamwahidi kwamba tutapigana kadri ya uwezo wetu kesho kuhakikisha kwamba tunapata nyingi kuliko hizi, sio?
Tunamshukuru mama yetu Mama Samia kwa kila zuri analolifanya. Ukiondoa hii ambayo ni goli la mama, watu wote tunalifahamu. Nadhani katika michezo mingi kumekuwa na mkono wake kuweza kuhakikisha kwamba michezo anaipa nafasi ya kupanda zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunashukuru kwa goli hili la mama, kiasi kimefika. Vijana watanisamee kidogo, itabidi nipoe nao mpaka kesho. Wasiponiona baada ya mechi basi family life itakuwa ni mipango ya Mungu, au sio bana? Lakini tunamshukuru mama kwa support yake, tunashukuru kwa yote ambayo anayafanya katika michezo, football, ngumi, katika kila mchezo ambao anaoshika mkono, kwa yote anayoyafanya katika nchi hii. Mungu aendelee kumbariki, aendelee kumpa umri mrefu, na sisi tunamuombea aendelee kupata mafanikio zaidi na kuweza kuijenga Tanzania yetu. Basi kwa yoyote ambaye anaweza kufika kiwanjani siku ya kesho aje kutusapoti, tuje kwa pamoja tupambane, tulipambanie taifa, tupambane kwa ajili ya kupata tiketi ya michuano hii mikubwa Afrika kwa timu za taifa, ili tuweze pia kuwafariji wenzetu ambao naamini kwa kiasi kidogo inaweza hata ikawapa faraja kutokana na ndugu waliowapoteza pamoja na wengine wamepoteza mali na vitu kama hivyo. Na naamini mpaka kufika kesho serikali itakuwa imejitahidi kuweza kuwaokoa wote ambao bado wako chini huko.